Mwenge wa Uhuru kitaifa umeendelea kujenga dhana ya kupambana na wale maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Lakini umeendelea kwa tunauhitaji Mwenge wa Uhuru sasa kuliko hata ilivyokuwa mwanzo. Na kwa nini? Ninaamini kipindi hiki ndicho tunachohitaji umoja wa taifa letu kuliko hata ilivyokuwa mwanzo. Lakini haitoshi, Mwenge wa Uhuru umekuwa na ujumbe wa kudumu kila mwaka. Kwa mfano, kila mwaka ujumbe wa kudumu kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru ni kuwakumbusha Watanzania kupambana na ukimwi, kupambana na ugonjwa wa malaria, kupambana na matumizi ya dawa za kulevya kwa vijana. Ulimwengu umekuwa ukibadilika, mageuzi makubwa ya kiuchumi, mageuzi ya kimtazamo na mambo mengine mengi. Lakini kama taifa la Watanzania tunauhitaji Mwenge wa Uhuru sasa kuliko hata ilivyokuwa mwanzo. Tunahitaji kuenzi fikra na falsafa za Mwenge wa Uhuru sasa kuliko hata ilivyokuwa mwanzo. Niendelee kutoa wito kwa Watanzania wote kuto kuubeza Mwenge wa Uhuru. Kila taifa linajali misingi na historia yake. Hatuwezi kuzungumza historia ya uhuru wa taifa letu bila muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, bila Mwenge wa Uhuru ama falsafa ya Mwenge wa Uhuru, lakini bila kuzungumza maono na fikra za baba wa taifa letu. Tuungane pamoja, tuendelee kuuenzi Mwenge wa Uhuru kama tunu ya pekee ambayo tumebakiwa nayo ndani ya taifa, ambayo ni kielelezo cha umoja wetu, mwelekeo wa taifa letu, kizazi kimoja kwenda kizazi kingine.
Natafuta wanawake wajitegemee. Uzuri wanawake wanajitegemea, lakini wanadhulumiwa. Atakoboa korosho, ngozi itachubuka, lakini yale mapato hayaingii mikononi mwake. Na leo nakuambia mkuu wa mkoa, homework ni kwamba Nyerere alituachia viwanda 9, ndio sio kweli, vya korosho 12 hapa Lindi vitatu, Lindi mjini na vijijini. Sawa sawa. Mimi nakuomba hao wanawake tuwabadili, watoke kuwa katika wakoboaji wa korosho, waingie katika dhana ya Mwalimu ya kujitegemea, ya kuwa wao ndio wanaomiliki angalau kiwanda kimoja, wapeleke korosho huko, ni mali yao, sisi tutawasaidia kuuza nje.
Alistopisha watu wengine wasiende kwenye ile sherehe na kupunguza idadi ya watu. Nashukuru hapa nimemwona mkuu wa mkoa mmoja tu wa Lindi. Kwa hivyo nafikiri wanatekeleza ile dhana nzima ya kwamba sio kila mtu anakwenda kwenye hizo sherehe. Sio kuzuia uwakilishi, lakini pia kuhakikisha kwamba lengo la taifa hili katika kujitegemea linafikiwa. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa wazee wetu wameongea kwamba wao wakiondoka haya mambo tutayapata wapi? Na mimi leo nimefurahi kweli, nimeitwa mzee mzee mzee. Mimi nilifikiria mdogo, lakini leo hapa nimepewa heshima, wazee wetu, wazee wetu. Kwa hivyo mimi hilo nashukuru sana. Sasa sisi wazee tukiondoka inakuwaje? Hilo lazima tulili. Na mimi natoa rai hapa kwamba iko haja ya kuangalia mitaala yetu. Mitaala yetu lazima iwe imesheheni na masuala haya yote ya tunu za taifa, nini maana ya Mwenge wa Uhuru, unatuletea nini, faida zake ni nini. Haya ni muhimu yakaongezwa katika mitaala yetu. Na mimi nasimama hapa kama mwenyekiti wa Taasisi ya Elimu Tanzania ambayo inashughulika na mitaala, na hili tunalifanyia kazi. Lakini linaloendana na hilo pia ni kuwa na, mimi nilipata tabu kidogo wakati natafuta information kuhusu hii makala ambayo nawasilisha leo. Nikawa nawaza hivi kama kungekuwa na Mwenge wa Uhuru Library ambako unaenda unakuta makala mbalimbali, ripoti mbalimbali, spichi zote ambazo zimetolewa waliotupita ziko pale.
Na zinaweza zikawa sio lazima uanzishe library ya peke yake.
Matatizo ambayo tumecreate wa Tanzania ni viongozi wetu. Haya ndio matatizo. Ndio maana leo hao vijana wanapata matatizo ya ajira. Mashirika mengi tulishauza na wale walionunua wakafanya magodown. Sasa unategemea utapata ajira? Mtu kiwanda cha Bora kinatengeneza viatu, leo anaweka pembejeo, anaweka madani, yani ni maghala.